Bana, huyu kakaangu mimi nimewahi kufanya naye kazi hapa 2017. Aliniagiza nije hapa, nikatokea Songa Mbele, tukaanza kupanda ile nani yale nani kuna michungwa yake fulani nikawa namwagilia kule chini. Nikafanya naye kazi baadaye kuna emergency ilijitokeza kwangu mimi, nikaanza kuumwaumwa. Ikabidi akasema basi mdogo wangu rudi nyumbani. Nikaenda kupumzika. Lakini mawasiliano tu tulikuwa naye mara kwa mara nikawaga namsalimia. Mara kwa mara tunawasiliana naye kwenye simu, bana bado nipo nje ya nchi. Sawa. Bana kaka nina shida, sema haya sawa, tutakutana labda wiki ijayo nitakuwa Mandumbwa hapa ambaye nyumbani kwake hapa. Sasa hapa kama mwaka huu kwenye uchaguzi wa 2025 mimi nikawa mjumbe wake, nimsimamia kula zake pale Songa Mbele juzi tu hapa.
Okay. Kwa ndio msimamizi wa kura zake pale.
Kura zake.
Wakati wa kuhesabu unaangalia.
Wakati wa kuhesabu yeye ni kwa wakala tu.
Aliongoza kwa pale.
Aliongoza Songa Mbele.
Okay.
Basi ndo ilipofika saa 3 ndo nikamtumia ujumbe saa 3 usiku, ndo akasema ubarikiwe hii message hii.
Kutumia message.
Barikiwa sana.
Bwana alikuandikia kabisa.
Hii hapa.
Msave hapa Job Ndugai.
Hata namba bado sijafuta.
Basi naona bado ndio naona hujafuta namba hizo.
Ndugu mwandishi.
Msave kabisa Job Ndugai.
Kakaangu yani roho inaniuma sana. Ndo hapo ilipofika tarehe 5. Kwanza tarehe 6 ndo nikasikia tu kwamba kakako kafariki kwenye vyombo.
Maana hii hii ilikuwa tarehe 4 hii.
Ilikuwa tarehe 4,
Tarehe 4, saa 4 mwezi wa 8 2025 saa 3 dakika 38 Anakujibu barikiwa sana.
38 usiku. Barikiwa sana. Yaani ujumbe ndo alioniachia kakaangu ni huu hapa, barikiwa sana. Mpaka sasa hivi tu nimechanganyikiwa ndugu yangu, nina uchungu mkubwa sana. Na kuna vitu tu, kuna mimi ni bana ni mpambanaji wa kilimo cha umwagiliaji. Aliniahidi nani kakaangu kwamba nitakununulia mashine, mdogo wangu unaumia sana kumwagilia na nani na madumu haya tunakataga hivi mabobosi tunaitaga, tunamwagiliaga nyanya pale. Alikuwa kaniahidi kitu kama Asante sana.
Pole sana. Pole kwa kuchanganyikiwa, najua hali inavyokuwa kipindi kama hiki.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Na ukiachilia mbali mambo mbalimbali ambayo mlikuwa mnafanya pamoja, mnaongea kitu gani hasa unakikumbuka sana ambacho aliwahi kukufanyia kikabaki kwenye kumbukumbu zako kwamba kakangu alifanyia kitu bado kipo?
Kipo. Yaani nakumbuka kumbukumbu yangu mwaka jana aliniagiza nikaja hapa. Mimi hapa nilikuwa na shida. Kuna nilipata emergency, yani mke wangu alikuwa anaumwa. Alipasuliwa. Nikamwelekeza Alikuwa ajifungua yeye.
Upasuaji. Alikuwa ajifungua.
Akasema kaka bana, mimi nina shida huku hospitali kule Mkoka. Bana nadaiwa hela kama 300,000. Sawa. Kakaangu akafanyaje? Siko akaniagiza nikaja hapa Mandumbwa kwake, tukakutana pale nyumba yake pale sebleni pale. Akanikabidhi hela 300,000. Ndio hicho kitu huaga sisahau, manake tulishaanza kwenda kubaya. Yule jamaa alikuwaga anadai anataka kunipeleka hadi polisi.
Yule ambaye alikopesha.
Alikuwa alionikopesha yeye kwa ajili ya hiyo.